So hello, how are you? Hoping you're fine and keeping safe. My name is Steve and welcome to Sending Hugs episode 4. Yes, so have you ever tried to put yourself in the shoes of someone who has gone through amputation or someone who has lost their body parts? Yes. So, and I'm not talking about wale wase wanaenda Zimbabwe kufanya hiyo biz yao ya kuuza vidole nini nini. And I hear ati wanauza for over $40,000. I'm not talking about those people. No. I'm talking about anyone who has lost their body parts either through an accident ama either it was surgical. Those are the guys you are sending hugs to on this episode, episode number 4. So, losing a body part is a life-changing experience, whether ni macho, whether ni mkono, kidole, hata kama ni moja, anything. It's a life-changing experience because it affects how you interact with people, whether ni social interaction, and it makes it difficult for you to maintain independence. So kama saizi ukapoteza mguu na ulikuwa umezoea kujifanyia 1 2 3, at a certain level hiyo shughuli yako kuna venye itapungua. So it makes it hard for anyone who has gone through amputation or has lost their body parts to maintain independence. Now, well, to maintain independence. Now, however, kama kitu kama hiyo ishakufanyia, so if you have gone through amputation or in the process of being amputated, one thing you need to know is that that process was necessary. Yeah, it was necessary. Why am I saying this? Because ili madoki wafikia kusema tutakata hii mguu ya huyu jamaa, tutakata hiyo mkono, ama tutatoa hiyo macho, ama tutatoa hiyo body part, they always make you go through a thorough assessment. They assess you thoroughly. So they assess your nutrition status, they assess how well your other body part is functional. So kama tuseme for example ni mkono yako hii ya nini, hii ni left inataka kukatwa, wataangalia how functional is your right hand. So kama ni mguu, the same case. They also wanaangalia your social life, your environment, unaishi place inakaa aje, utaweza kutembea na hii mguu nini nini ama without this body part. And after they've done that, after they have done the assessment and now wameamua sasa we are going to cut this thing off. So after that they do what? They after that, so after wameamua tutakata hii body part, what they do next is wanakupeana ama they introduce to you a physiotherapist who will be capable or who will be in charge of your pre-operative care and post-operative care. So before you go for operation and after operation, because they also need to assess how well you will be able to do what? So how well you will be able to deal with this thing emotionally and physically. So if they see itaku affect sana physically na emotionally, so at some point inaweza stop too. But after they have now gone through the assessment and you are fit, wanaamua sasa let's take this thing off. So it was necessary. So because of that. And there's something that happened a while ago, and this is how it went down. Yes. So kuna huyu jamaa anaitwa Rick. Rick is 20 years old. Rick is a recreational director at a children's home and na pia ako na a night job. So Rick anafanya kazi so to make sure the recreational perspective ya hawa say hawa toi wako huko na everyone around is catered for. Na pia ako na job anadu jioni after hiyo. So kuna hii day ametokea tu job kama kawaida, alikuwa na nduthi yake, amepiga engine, ndio huyo ameshika safari sasa. Ni kuenda kuenda kutamburuka, ameshika barabara tu yenye alitumia akikuja na ameishika, ndio huyo amefika. Then after going like some few kilometers, kulikuwa na construction inaendelea kwa the same road. So ameanza kuslow down kidogo, and then anauliza msee mwenye alikuwa in charge, wase wanakuanga na flag, wanakuambia unaweza pita, wanakuonyesha ya red ama ya green huwezi pita. Anamuuliza akiwa kwa helmet, oh msee, naweza pita? Aski kinatoa, anatoa helmet, anamuuliza naweza pita? Huyu jamaa sijui alikuwa na moods zake mbaya mbaya, anamwambia hivi na anafanyia hivyo bendera. Ndio huyo Rick anapita, anapita, ndio ameenda, ameanza safari sasa kuelekea nyumbani. Juu alikuwa anataka afike arest kidogo, alale kidogo, ndio aingie job ya jioni. Then after some few kilometers anaenda anapatana, kulikuwa na a front end loader, ndio hii hapo. Ilikuwa mbele yake, ilikuwa inaenda tu polepole.
Kama kawaida. So Rick anapiga mahesabu za nipite hii kitu ama ni aje. So at the end akaamua acha ni overtake. So ndio huyo amepiga kitu, ameongeza kitu, ndio huyo kwanza kupita safari sasa ya kupita hii front end loader. Lakini akiwa almost kidogo tu aifikie, akaona mbele kulikuwa na traffic, kulikuwa na msee alikuwa na control traffic, so amesimamisha magari, so akaanza kuslow down kidogo tu, lakini pia alikuwa anataka kupita hii machine. Anapita, anaifikia, so ako hapa, ndo hii front end loader, ndo huyu Rick ako hapa, ameanza kuslow down kidogo. Then unajua venye tu watu hukua, anaamua kuangalia juu, kuangalia what is happening, kuangalia tu huo dere, kuangalia tu hivi, ana catch movement. Huyu jamaa alikuwa na make movement ya left, so ndo huyu left ameanza kumake hivyo movement. So Rick akili yake anajiambia wacha nisimame ili huyu msee, juu huyu msee inaonekana hanioni, lakini Rick alikuwa amechelewa. Huyu msee unaona hizo mablades za hii front end loader zikampiga mguu yake ya mbele, na ujua alikuwa kwa speed speed hivi, zikampiga juu, na huyo Rick juu like 10 meters, hizo ni 30 feet, amepigwa juu huko juu, ndo huyo sasa huko juu sijui nini ilikuwa inaendelea. Then anapiga kama ana roll kama 6 times, 6 times and then anatulia. Then akiwa place yenye anafika sasa mwisho, bado ako na helmet, ilimsaidia sana by the way. So wase wanaanza kukuja, so Rick ana notice mguu yake kuna venye haiko poa. Wase wanakuja na Rick ana notice, unaona mguu hapa chini, the foot sasa, hii yenye huku kwenye vidole ziko sasa, ni vidole whatever hizo za mguu. Na hapa kwenye sasa kuna ankle zimeachana, so ilikatwa kabisa, and the only thing ilikuwa inashikilia hiyo mguu ya Rick ni inaitangwa aje, there's this muscle yenye iko hapa kwa shin hapa nyuma, inaitwa the Achilles tendon. So hiyo muscle tu ndio ilikuwa imebaki kwa Rick. So unajua hiyo muscle inakuanga ni fibers, so kidogo tu ndo zilikuwa zimeshikilia mguu yake, otherwise mguu ilikuwa inatoka. So Rick anaambia wase wenye wamekuja hapo kumsaidia, wanamwambia nisaidieni kupigia ambulance, alafu pia mnisaidie kunifunika hii mguu. So wanamfunika mguu na wanapigia ambulance. Then like 20 minutes later kuna soja alikuwa na work around, anakuja just wanaitanga troopers. So anakuja tu, ni a private soldier, anakuja tu kuuliza Rick what was happening. Rick anaona hii si time ya maswali bana, naumia, mguu yangu inaenda na wewe unaniuliza maswali, lakini akacooperate juu hizo maswali at the end of the day zilikuja kusaidia Rick kupewa compensation yake. So anamjibu. Then after like 40 minutes, 40 minutes bado Rick ako pale pale, mguu imekatwa, hakuna mtu amekuja, ndo huyo ambulance inafika. So inafika, wanaamua sasa tutapeleka Rick, kuna hosi ilikuwa like 30 minutes away. So wanaamua wacha tupeleke Rick huko. Ndo ameingia ambulance, ndo huyo Rick jua tu hajapigwa hata dawa yoyote ya pain. So huyu jamaa an hour bado ako na pain. So ilikuwa like 30 minutes drive, lakini tu venye tu alitokea tu hivi kuingia kwa main road, ndo hiyo kulikuwa na traffic, rush hour nini nini, kuna traffic, na Rick akaend up kukaa kwa hiyo traffic for more than 1 hour. So hii ni 2 hours Rick hajapigwa morphine ya pain, hajafanyiwa anything, no first aid, no nothing. Huyu jamaa tu ameumia tu na pain yake. Wanafika hosi, pia hosi wanawekwa for 1 hour. So by the time Rick anakuja kuona na doki ilikuwa almost 3 hours. So at the end of the day doki akaingia na nurse pia akakuja akampiga hiyo morphine ya pain, so at least kidogo pain ikaisha. So doki venye alifungua hiyo mguu ya Rick, hiyo sasa haikuwa na anything else, akaamua hii mguu ya Rick lazima itoke, lazima hii mguu ikuache Rick. Na juu Rick alikuwa 20 years, madhe akaitwa, familia kidogo hapo akaitwa, na wakaagree lazima mguu ya Rick itoke juu kulikuwa na a lot of trauma kwa hiyo limb yake. So hakuna venye hiyo mguu yake inge survive tu. So ikaamua at the end mguu ya Rick inatolewa. So Rick amedungwa ile morphine, pia akadungwa ingine hapo ya usingizi, kaingia kwa usingizi. By the time Rick anajisikia ameamka hivi, amewekwa kwa ile kagani, unajua tunaita stretcher huku, amewekwa hapo ametulia, ana notice wa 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 bro, niko na stump. Yeah, stump sasa ni hiyo part yenye imebaki ya mguu. So ana notice ako na stump na ako na pipe. So kuna pipe mtu huwekwa hapo ya kudrain any fluid yenye inatoka kwa hiyo stump. So Rick sasa ikamhit wa sasa mimi na mguu yangu tumeachana kabisa kabisa.
Mguu yake imeenda. So later mzai akakuja juu hakuwa amefika, like one day later mzai akaingia kuangalia Rick anaendeleaje na familia yake, sister yake, brother yake. Then like 3 days later manzi ya Rick akaingia. Nacheki manzi ya Rick anaingia after how many days? Yeah, na alikuwa tu mtaani tu 3 days later, yeah? Na hapo upei anyway ni sawa tu. Manzi ya Rick anaingia 3 days. Rick hata ni kama hataki kumuona, lakini ni sawa tu, ana recover. So hiyo ni the first time anapata ako na plaster kwa mguu, hiyo the cast imefunika hiyo stump na mabandage sasa zimefunguka huko ndani. So that's the first time. Then the second time after 3 days sasa hizo yenye manzi yake alikuja, sasa Rick anaenda sasa kufunguliwa ile stump, kufunguliwa ile inaitwaje, the plaster. So anaingia kwa room, amepigwa ile morphine yake. So alikuwa anapigwa hiyo morphine after every 2 hours, 2 to 3 hours ili pain ishe ishe, lakini ni kama alikuwa amezoea pain. So ndo huyo anaingia kwa surgery, anaenda, so anapata doki wake. Doki wake amekam na certain guy hapo, alikuwa anakaa Mkorea Mkorea hivi. Alikuwa sasa ni yeye angefanya atoe Rick hiyo plaster na amuintroduce kwa certain thing ilikuwa inaitwa prosthesis. So huyu jamaa alikuwa prosthetist, hii ingine ndo inaitwa no, prosthetist ni nani? Prosthetist ni huyu daktari mwenye wa hizo artificial body parts. Then prosthesis ni hiyo body part. So after the second sasa imefunguliwa, Rick amekatwa hiyo whatever plaster imetolewa. Na kama ushaivunjika mkono ama mguu, unajua ukisikia hiyo saw imeanza kulia hivyo na ni kukukata, si mchezo. So Rick akienda kutolewa anajaribu kuamka hivi, hey, lakini anapata wa sasa amenifunga juu alikuwa anajua ata react juu ni the first time na hakuwa amejitayarisha, anapigwa na ile ki oh no feeling, amefungwa. So anakatwa mguu, anakatwa hiyo whatever, anakatwa the plaster. For the first time ndio anaona stump yake, yeah? Anapata hapo chini kwa knee kuna kaa yellow yellow, amefungwa mabandage na kuna ile sasa ile pipe yenye ilikuwa inachukua fluid yenye sasa ilikuwa kwa wound, ili I don't know for what, but akatolewa hizo vitu zote. And then the doki akampea sasa hiyo prosthesis, hiyo sasa ndo ingemsaidia kusimama at least for now. At the end angeweza kusimama, lakini it was painful for the first time, lakini aliendelea tu akikopa up nayo. So that's the second time after kuwekwa hiyo, akaenda tu, anaenda tu akarudi tu juu bado hakuwa amepewa ruhusa ya kutoka, ameenda amechill kwa OC. So there's this time mzae wake, mzae wa Rick, ameleta jamaa fulani hapo, jamaa tu business fulani tu fulani ameingia tu, na huo ndo msee mwenye ali encourage Rick na akajua it's not yet over. So huyu jamaa pia yeye alikuwa amekatwa mguu, alikuwa na hiyo prosthesis ilikuwa amewekwa kwa mguu, lakini haungejua. So the fact that Rick hakujua, hakunotice that the first time ati huyu mzae alikuwa na hii stuff, ilimu encourage sana na aka move on. Hiyo sasa ndio kitu ilimu encourage na kama sasa hii ndio life yenye sasa nitakuwa naishi from now until sasa ni dead. So after 13 days Rick ndo huyo akatolewa kwa OC, ameenda home, wase wanakuja kumvisit, lakini yeye anaona anajaribu tu kuonyesha it's a normal thing. Sasa hizi amekubali this is my life na ameembrace hiyo kitu poa. Later pia yeye akakuja kwa prosthesis na pia ni writer mnoma sana, anaandika sports news, na hivyo ndo ujamaa wetu aliend up amekubali doing great things kwa sport world, na ni jamaa mfiti sana saa hizi. So to anyone who is an amputee, or to anyone who has been amputated, or to anyone who has lost a body part, I'm sending so much love to you. I'm sending my prayers to you. I'm sending lots of hugs to you. We care about you and I care about you. You're a strong person. You can go through this. Don't give up yet. It's not over yet. Embrace your new experience and your new life. Explore it to the fullest and don't give up. The best present you can give yourself right now is not giving up on yourself. As long as there is life, there is hope. Else, thank you for keeping me company. And if you have a story to share, make sure you come through social media ndo hizi hapa, talk to us, share your story, and we'll be glad, more than glad to share your experience. Else, thank you. It's a wrap for me.